Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kukukaribisha sana katika hafla ya utiaji saini wa mkataba wa miradi 7 ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kwa utaratibu wa EPC+F. Kabla ya kufanya zoezi la utiaji saini, naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu miradi ya ujenzi wa barabara hizi kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi hii inayosainiwa leo itatekelezwa kwa utaratibu wa engineering, procurement, construction and financing inayohusisha utekelezaji wa mikataba ya ujenzi EPC contract baina ya mkandarasi na taasisi ya umma. Leo tutashuhudia utiaji saini wa mikataba 7 ya ujenzi wa barabara zenye jumla ya kilomita 2035 kwa kiwango cha lami itakayogharimu takriban trilioni 3.7. Hii mradi huu ni wa aina yake tangu tupate uhuru. Barabara hizo ni Kidatu Ifakara Lupiro Malinyi Kilosa Mpepo Londo Lumecha Songea kilomita 435.8, Arusha Kibaya Kongwa kilomita 453.42, Handeni Kiberashi Kijingu Njoro Olborot Mrijo Chini Dalai Chambalo Chemba kwa Mtoro Singida jumla ya kilomita 384.33, Igawa Songwe Tunduma, hii itakuwa njia 4 kutokana na uzito na wingi wa magari pale, ni kilomita 237.9, Masasi Nachingwea Liwale kilomita 175, Karatu Mbulu Haydom Sibiti River Lalago Maswa kilomita 339, Mafinga Mtwango Mgololo kilomita 81. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mkandarasi anayehusika na mradi mkubwa atakuwa na timu 4 katika kutekeleza mradi. Aidha, mchakato wa zabuni za EPC+F ulifanyika kupitia ushindani wa uwazi, Open Competitive Bidding. Mchakato ulianza tarehe 27 Juni mwaka 22 na jumla makandarasi 129 walionyesha nia. Mchakato wa zabuni ulipitia hatua mbalimbali na hatimaye baada ya uchambuzi ilibainika makandarasi wanne walikidhi vigezo ambao tutatia saini mkataba hivi leo. Makandarasi hao ni China Civil Engineering Construction CCECE akishirikiana na China Railway 19th Bureau Group, kampuni ya Sinohydro Corporation, kampuni ya China Overseas Engineering Group na kampuni ya China Railways 15 Bureau Group. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia utaratibu wa EPC+F, makandarasi watawajibika kufanya usanifu wa kina, yani design, na kujenga barabara hizi kwa viwango na ubora ulioainishwa katika mikataba. Vihatarishi vyote vinavyohusisha usanifu wa mradi na muda wa ujenzi vitabebwa na mkandarasi. Hivyo, utaratibu huu utawezesha makandarasi kusanifu na kujenga barabara kwa viwango na teknolojia ya kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia utekelezaji wa mradi huu, na wakala wa barabara itasimamia ujenzi wa barabara hizi kwa mujibu wa vigezo na masharti yaliyopo kwenye mkataba. Aidha, makandarasi watakuwa na timu 4 kama nilivyoeleza hapo awali, hivyo sehemu zote zitaanza kutekelezwa sambamba kwa wakati mmoja na kwa utaratibu huu kazi itafanyika kwa umakini, kwa haraka na kwa hivyo kuhakikisha kwamba mradi inakamilika mapema. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kwa kutoa wito kwa wakandarasi kufanya kazi zao kwa weledi wa hali ya juu ili kazi zote zikamilike ndani ya muda tuliopangiana na kwa gharama zilizokubalika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.